Oya wadau, oya sikia, ukizaliwa Marekani we ni Mmarekani bwana. Iko nini? Ukizaliwa Marekani we ni Mmarekani. Yep. Guys, thank you guys for still subscribe. Kwa wale wageni, usiendelee kuchoka kusubscribe, subscribe wageni. Kwa wale wadau wangu wa nguvu wa kila siku, I say shout out guys. Nawapongeza sana kwa kuzidi kusupport YouTube channel hii. Oya, washtue wana kwa kushare, ni cheki kwa kucomment, kulike. Oya mwanangu, thank you guys. So today guys, I have a interesting story. Ni story moja kali kama nilivyokuambia bwana. Oya, ukizaliwa Marekani we ni Mmarekani. Ukizaliwa Marekani we ni Mmarekani. Oya, tuna tukasikia hiyo story mwanangu. Oya, mnamo miaka ile 1800 na kitu kulikuwa na familia ya mke na mume waliotokea nchini China na wako muda huo wako Marekani, sehemu moja panatambulika kama San Francisco. Sehemu moja maarufu sana sasa hivi huko San Francisco inayotambulika kama Chinatown. So wanandoa hao, mwanaume alikuwa anajulikana kama jina la Wong Siping. Unajua majina ya Kichina tena hapa tuje tukatoa ulimi bwana. Na mke wake alikuwa anatambulika kama jina, anatambulika kwa jina la Wiling. Oya wadau. Wewe tambua tu kwamba ukizaliwa Marekani wewe ni Marekani mwanangu. Oya, tunaendelea wanangu, eh? So miaka hiyo 1800 na kitu walikuwepo zao Marekani, mwanaume alikuwepo na duka lake pale la nini tunaita butcher, alikuwa anauzauza nyama nini pale, anakimbizana kimbizana na maisha. Mkewe alikuwepo ni mtu wa nyumbani nyumbani, no. So kama nilivyokwisha kuambia kwamba hawa ni watu kutokea China, wana asili ya China ambao walienda kutafuta fursa za kimaisha, hasa fursa za kibiashara na kiuchumi, wakajikuta wako zao Marekani. Mzee pale ana duka lake pale la uuzaji wa nyama na vitu kama hivyo. So na maisha walikuwa wanayapeleka mdogo mdogo kwa kiwango chao, lakini enzi hiyo kulikuwepo na changamoto sana katika nchi ya Marekani. Na ukikumbuka kwanza hawa wadau wawili ni kwamba walikuwepo Marekani na sio wa Marekani, ni watu kutokea nchi ya China. Na miaka hiyo kulikuwepo na mgogoro mkubwa sana, kwa sababu maisha hayakuwa mazuri, hasa mahusiano baina yao wa China na wa Marekani. Miaka hiyo haikuwepo mahusiano mazuri sana. Na ukikumbuka kama uliwahi kupita pita shule ukasoma soma historia, ukikumbuka Marekani ni nchi sasa hivi ambayo ina asili ya watu wengi kutoka mataifa mbalimbali, almost kutoka mataifa yote duniani. Kuna watu pale mbalimbali kutoka katika mataifa yote duniani. Kama ulibahatika kupiga piga historia kidogo, utatambua kwamba kuna Waafrika ambao walitoka West Africa, Afrika magharibi kidogo, walitoka wakaenda kule. Kuna nchi za Caribbean, kuna Haiti, Bahamas, Salvador na nchi zingine ambao walijikuta wengi wao wameenda Marekani. Pia kuna Wachina enzi hizo walifanikiwa kufika Marekani. So kulikuwa na kitu kinaitwa kama racial discrimination, kulikuwa na ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Kama umeishia tu kusoma ubaguzi wa rangi katika nchi ya South Africa au hapa Afrika au ubaguzi unaoendelea sasa hivi, tambua kwamba hata Marekani miaka 1800 na kitu kulikuwepo na ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Na ukiachana tu na sisi blacks kubaguliwa, oya, hawezi amini hadi Wachina walikuwa wanabaguliwa Marekani enzi hizo mwanangu. Ukiachana na Wachina pia kulikuwepo na watu wanaotokea hizi nchi za Caribbean, walikuwa wanatokea Cuba, walikuwa wanatokea Haiti, Bahamas, Barbados, walikuwa wanabaguliwa sana katika nchi ya Marekani. Hicho ni kipindi ambacho kulikuwa na mambo mengi sana katika nchi ya Marekani. So racial discrimination ilikuwa ni kitu kikubwa sana, mbaya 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 sana, hasa kwa hao Wachina walikuwa wanabaguliwa mbaya. Kwa hiyo unaambiwa ilipofika mwaka 1877, mwezi ni kama ule wa saba hivi, oya, kulizuka ugomvi mkubwa sana, yani ugomvi hatari mwanangu. Wa Marekani wakisema kwamba Wachina ni lazima waondoke. Chinese must go. We ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, yani ulikuwa ni mkubwa sana. Na ukumbuke kipindi hicho kulikuwepo na wale wa Marekani, wale wenye nchi yao, Wengi sana enzi hizo, miaka 1800, sio kama sasa hivi Marekani ina watu wengi kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Enzi hizo kulikuwepo na wale wenye ardhi yao walikuwa wanajulikana kama Native Americans. So mwaka huo bwana, ilitokea ugomvi sana mwaka 1877, na ilipofika mwaka 1878, oya, mambo yasiwe mengi bwana, hawa familia wakaamua zao kurudi zao China, lakini hawakurudi wenyewe tu, kwani walifanikiwa kupataga mtoto akiwepo Marekani. Mwanao aliyompata anatambulika kama alizaliwa mwaka 1870, na wakampa jina kwamba jina lake ni Wong Kim Ark. Oya, huyu Wong Kim Ark ndio anayetueleza kwamba sasa na ndo anayetusababishia kwamba tutambue kama umezaliwa Marekani wewe ni Mmarekani. Si umeelewa dau? Kama ni ile movie mwanangu, tungesema huu ndo starring sasa wa movie. Oya, tuachane na hayo. So Wong Kim Ark alikuwa ni mtoto wa hiyo familia, ambapo baada ya ugomvi kuzuka sana enzi hizo mwaka 1878, basi aliondoka na familia yake, aliondoka na baba yake na mama yake wakarudi zao China. Sehemu moja kunajulikana kama Guangdong, jina jamani, Guangdong China, wakarudi zao China. So wakaendelea kupiga mbishe zao huko China vile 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 vile, lakini ukumbuke kwamba tayari familia yao ilikuwa kidogo imekuwa kuwa nini na nini, kulikuwepo na baadhi ya ndugu zao ambao walikuwa wanafanya biashara katika mataifa mbalimbali na vitu kama hivyo. Na pia huyu Wong Kim Ark mtoto wa Wong Siping alikuwa na anko yake mjomba. Mjomba alikuwa anaendaga anapiga mbishe zake Marekani hivyo hivyo, japokuwa kuna vurugu vurugu, lakini hivyo hivyo kibishibishi anaenda zake anapiga Marekani mbishe, maisha yanaendelea. So unajua tena habari za wajomba, jamaa akamlilia mjomba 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 mjomba, hapa China kueleweki. Basi dogo akachukuliwa na mjomba, mjomba akarudi zao mpaka Marekani. Kulikuwepo enzi hizo alivyorudi Marekani, kulikuwa ni kama vurugu ishatulia tulia, ni miaka mbeleni kidogo, ni kama miaka 1800 saa kama 83 zile fujo fujo zishapoa, vitu kama hivyo vishapoa poa sana. So Wong Kim Ark akarudi na anko wake wapi? Wakarudi zake na anko wake Marekani. Walivyorudi Marekani hawakuenda tena San Francisco ambapo street moja inajulikana kama Chinatown, hawakuenda tena huko, wakaenda sehemu moja kunajulikana kama Sierra Nevada. Na walipofika kule Sierra Nevada, Wong Kim Ark alifanikiwa kupata ka hustle, akapata zake ka point hivi, akapata zake ka site cha kupiga piga mbishe. Na hiyo site kulikuwepo na kambi ya uchimbaji wa madini. So jamaa akapata zake pale ka kazi yake mwanangu. Oya, hey, wanaume tutafute hela. Kazi yake ilikuwa ni kupika pika pale na kuoshaosha sufuria. Alivyoanza mara ya kwanza alikuwa anaosha sufuria mbaya, anaosha vyombo mbaya, kwa sababu kupika alikuwa bado hajui. Unajua chakula cha Wachina na Wamarekani ni hizo ni vyakula vya traditional mbili tofauti. So alipigishwa kwanza hivyo vyombo mwanangu. Poa, hebu piga mahesabu mwanangu, unaenda kwenye migodi alafu watu waliopo kwenye migodi mwanangu, enzi hizo kwanza walikuwepo ni wengi, kwa sababu hata teknolojia haikuwepo kubwa sana. Kwa hiyo watu ni wengi mwanangu, hebu piga mahesabu hizo pleti unaosha ngapi kwanza? Hilo sufuria mwanangu unaosha ngapi? Oya mwanangu, Wong Kim Ark akaendelea zake kupiga mbishe yake, maisha yakaendelea hivyo hivyo, ila vurugu ilikuwepo katika hali ya chini tu, ule ubaguzi, wewe Mchina bwana, wewe nini na nini. Lakini jamaa akaendelea zake kupiga maisha na alifikia hatua kwamba ashakuwa mtu mzima, anaweza hata akaoa na maisha kama hayo. So ilipofika mwaka 1889, Wong akarudi zake China bwana, akarudi zake kwa familia kule, akaenda kumsalimia mzee na vitu kama hivyo. Ukumbuke wazee walirudigi China kipindi kile ambapo ugomvi uliibuka sana na ulikuwepo ni mwaka 1878, lakini Wang alirudi na mjomba wake miaka ile 1873, akaenda akapiga piga akapiga piga akapiga piga akapiga piga akarudi zake China Mwaka 1000 mia akarudi zake China mwaka 1889. So alipofika kule alikuwepo tayari ni mtu mkubwa na nini, akaamua zake kujichukulia bibi bwana, akaoa zake pale pale na akaoa Mchina mwenzie. Oya, hebu tu stop kwanza hapa niulize swali afu mnijibu kwenye comment hapo. Oya, hivi kwa nini siku hizi vijana mpendi kurudi mikoani kwenu mkaoe huko? Mnahangaika na mabinti wa mijini. Oya, hebu nijibuni hapo chini. Ni kwa nini bwana? So Wang alirudi zake China na akaamua zake kuwa akapata mwanadada mrembo wa Kichina. We, mali safi. Huyo mwanadada alikuwa zake ana miaka yake 17 enzi hizo, jamaa anamchukua anamuoa bwana. Mwanadada huyo anatambulika kwa jina la Ying Xing. Ying Xing. Jamaa kabla hajaondoka akaacha siri bwana. Si unajua tena, akaacha mbegu yake pale, akarudi zake wapi? Marekani, Nevada, sehemu moja inajulikana kama Sierra Nevada. Akarudi zake Marekani kuendelea kupiga hustle mzee. So guys, unaweza ukashangaa nimewapa story story hivi nini na nini, lakini mada yetu ni pale pale. Ukizaliwa Marekani, we ni Mmarekani. Oya, umejifunza nini kupitia mpaka sasa hivi hapa? Kwa haraka haraka ni kwamba huyu Wong Kim Ark alizaliwa Marekani mwaka 1870. Mwaka 1878 walirudi na wazazi wake China kutokana na vurugu za racial discrimination, ubaguzi wa rangi uliokuwa unaendelea nchini Marekani. Lakini yeye alifanikiwa tena kurudi na mbishe zikawa zinaendelea. Sasa huyu mwamba alizaliwa Marekani na alivyorudi China mwaka 1889 na akafunga ndoa na mwanadada Ying Xing aliyekuwa na umri wa miaka 17, akaacha mbegu yake pale, akarudi zake Marekani, akaanza kusumbuliwa na masuala ya uhamiaji. Alipofika tu airport kuingia pale ofisi, idara za uhamiaji zikaanza kumsumbua. Hey, you know what? You're not American. Jamaa anasema, mi bwana ni Marekani bwana, nimezaliwa Marekani. Jamaa anawaambia, wewe sio Marekani, wewe ni Mchina. Unakuwaje Marekani na macho yako madogo bwana? Utani bwana, wakawa mzingua pale. So jamaa akawa anateseka sana na swala la uhamiaji, muda mwingine anapita anaenda hivyo hivyo, lakini ikawa ni gumzo sana kwake, akawa anateseka sana. Mbeleni alikuwa alikuja hadi kufungwa na vitu kama hivyo. So akaenda zake China, akaenda zake Sierra Nevada. Alipopata afueni ya kutoka pale uhamiaji, akaenda zake akapiga piga zake kazi. Ndio hivyo maisha akaendelea kuyapiga piga kuyapiga piga. Mwaka 1894 jamaa akabahatika akarudi zake wapi? China bwana. Alivyorudi China akaenda akamuona mwanaye pale amekuwa kuwa mke wake nini na nini, akaacha mbegu ya pili mwamba, akatembea Marekani. Alivyotua tu Marekani, majamaa akasema, umetuzoea vibaya. Akamdaka, wewe bwana, wewe sio Marekani, unakuja huku unahamia Kiharamu. Jamaa akapigwa ndani mwanangu. So jamaa amehaso sana akiwepo ndani hivyo hivyo hivyo, baadaye akaja akaachiliwa akaenda, lakini akaanzisha movement ya kufight for the justice mzee. Akawa anakimbizana hivyo hivyo, amekimbizana, kesi yake ikawa imevuma sana. Na kwa sababu gani kesi yake ikawa imevuma sana, imeshika sana enzi hizo? Ukumbuke kwamba kuna watu wengi sana, kuna blacks, kuna Red Indians ambao walitoka sana huko bara la Asia wakaenda Marekani. Kuna watu kutokea Caribbean, nchi zile za Caribbean walienda Marekani. So jamaa kuraise hii issue ya racial discrimination na kuambiwa kwamba sio Marekani ilipata nguvu sana kutokana na watu wengi waliingia Marekani na wenyewe wanaonekana kwamba sio wazaliwa wa Marekani. So kesi yake ikawa imeshika sana, imeshika imeshika mbaya wazee. Unaambiwa ilipofika mwaka 1898 Mahakama Kuu ya Marekani ikakaa na iliamua ilikaa ili kuweza kutoa uamuzi kuhusiana na jambo hili la kwamba aliyezaliwa Marekani, je, ni Marekani au sio Marekani? Huyu mwamba hata kufika mahakamani, ni kwamba tu kesi ilikuwepo imesumbua sana, Marekani wakaona isiwe tabu, Wakaamua kukaa. So guys, unaambiwa kesi yake hatimaye ilifika Mahakama Kuu ambapo iliamua kwa niaba yake na iliamua ni mwaka 1898 na Mabadiliko au marekebisho ya tamko la 14. Kulikuwa na matamko fulani yalikuwa yanajulikana kama sheria enzi hizo Marekani. Yale matamko yalikuwa yakitolewa na mahakama, kutolewa na serikali ni kama sheria. So walienda kufanya mabadiliko au marekebisho ya tamko la 18 na wakasema hivi, hapo na quote wazee, na quote mstari, wakasema hivi: wale wote waliozaliwa au wenye asili ya nchi ya Marekani na pia wamezaliwa chini ya mamlaka yake, yani chini ya mamlaka ya Marekani, na ni umenipata, wale waliozaliwa chini ya mamlaka ya Marekani katika ardhi ya Marekani, wakasema ni raia wa Marekani na ni raia wa jimbo analotokea katika nchi ya Marekani. Oya, tata si umeisha au? Oya, ukizaliwa Marekani we ni Marekani. So guys, mpaka leo hii familia yoyote, mtoto yoyote akizaliwa Marekani yule ni Marekani guys. I remember kipindi ameingia Trump miaka hapo nyuma, former USA President Donald Trump aliwahi kuraise hii kitu akasema, bwana, oya, hii sheria tuifute bwana, uzaliwaji wa Marekani afuwe Marekani. Ila watu walirise sana, watu waliamka wakasema no. Na unajua wanaoamka ni kina nani? Si unaelewa? Mimi sina asili ya Marekani, nikizaliwa Marekani afu niambie hivyo bwana nitakubali? Hapana wazee. So walio rise na waliompinga wengi ni Black Americans na watu wengine waliotoka katika nchi mbalimbali duniani. So in short guys, hiyo ndo story ya leo, nimeleta katika hali ya kiutofauti sana, lakini in short ni kwamba ukizaliwa Marekani wewe ni Marekani. Thank you guys. Please, kama wewe ni mgeni kumbuka kubinya hiyo alama nyekundu hiyo ya kengele. Please ibinye, ibinye bana, ibinye. Oa mzee, unakataa kunisapoti, kusubscribe tu au chukuliwe hata hela au hata sio dakika 5, kitu cha sekunde 2 tu mazee. Subscribe bana. Subscribe. Okay? Nitaendelea kuleta simulizi kali na nyingine nzuri zaidi. Please guys, endeleeni kunisapoti, tuko pamoja. Share na wana, comment, like. Usisahau kuambia marafiki wa subscribe. Thank you. Bye bye.